Yaliyomo katika ardhi.
Ardhini. Ndiyo.
Na ni nani huyu anaweza kuombea mbele yake?
Ndiyo.
Eh? Kuombea
Kuombea mbele yake.
Mungu bila ya nchi yake, anayejua yaliyo mbele yake viumbe na yaliyo nyuma yao, wala au viumbe hawalijui lolote katika yaliyo katika elimu yake, ila kwa aliyepangalo mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Enzi yake imeenea mbingu na ardhi,
Ndiyo.
wala kuvilinda hivyo hakumshindi.
Ndiyo.
Na yeye peke yake
Aliye juu
ndiye aliye juu na ndiye aliye mkuu.
na ndiye mkuu. Ndo Mungu yangu sasa. Swali sasa.
Hapo tunaandamana, hata mimi najua hayo.
Unaisha.
Hapo mimi naandamana nayo kabisa, lakini nimekuuliza, eh?
Ehe. Sawa, asante. Asante kama unajua hii ni vizuri.
Haya,
Swali yako sasa, twende.
nikuulize sasa.
Niulize.
Mimi sijasoma, mimi ni Masai kutoka Kajiado, sijasoma
Ndiyo. Ndiyo, hamna shida. Haiko mambo ya Masai.
pia.
Mambo ya kuamini. Kuamini Mungu, unaelewa?
Sasa nataka uning'oe pale, unilete hapa, unitofautishe haya mambo.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Asante. Mambo gani na gani?
Hapa Biblia imeongea venye Isa alifanya hapa ulimwenguni na venye alitumwa kuja kufanya.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Biblia
Biblia nimesema.
imesema venye alifanya.
Sawa. Bele alitumwa kufanya. Alitumwa kufanya. Kama wewe unamtuma mtu, utamupatia nguvu yote kufanya. Sio hivyo?
Ala,
Kama leo mimi nakutuma mission au kama Ruto anatuma minister wala au nini yake.
lazima muweke bunduki hapa, enda in case wakishindwa malizana na hao watu.
Enda. Maliza nao. Ndio hivyo.
Haya, alipewa hiyo
Na hawezi kukupatia pesa, hawezi kwenda kulala nyumba ya mtu bila pesa.
bila pesa.
Atakupatia nguvu yote.
Kwa hivyo huyo
Vile ndio Yesu anapata nguvu yote. Twende hapa.
sasa mimi nikimwabudu Mungu hivyo siwezi pata hizo nguvu.
Kama unaabudu Mungu hivyo, iko tofauti kidogo juu Mungu
Anaweza nituma, ana uwezo.
anaweza kukutuma kukupatia vitu yote, lakini naam, lakini wewe na Yesu muko na tofauti kubwa.
Hapa tumesoma hapo na imesema hivyo, lakini ya nini? Akiamua saa hii nitatumia huyu kijana anaitwa Felix, jina langu ndio Felix.
Ndio, ndio.
Akiamua leo,
Atakupatia dunia tu.
ndio nasema atanipa hizo nguvu, naweza ombea ule apone akinipa nguvu.
Ndio. Atakupatia. Kupona ile iko nguvu kidogo. Jua nini? Leo wakati tuko ndani ile, mponaji ni yeye Mungu yeye peke.
Ndio nasema hivi,
Kama anataka kumponesha huyu, hata yeye peke anaomba Mungu atamponesha juu yeye ndio anajua nguvu yake.
na huyu ajui nitakupatia
Jua nini nilikwambia, niko nakwambia hivi, jua nini?
nimekuuliza kitu moja.
Sawa.
Mimi saa hii ni Masai na ule ni Masai, ajui hiyo maneno unasema ni kweli?
Ndio, uniambia. Ndio. Ndio. Ndio kweli?
Ule ajui hiyo mambo ya Mungu, na Mungu anajua mimi najua nguvu zake.
Ndio. Ndio.
Hawezi nipa hiyo nguvu nikaponyeshe ule, nitumie nguvu zake, nishike tu ule na apone.
Ndio. Hii ndio nakwambia.
Ndio nauliza, si ujibu.
Utatumia nguvu yake na aina na jinsi gani? Jua nini? Mungu anafunuliwa tu watume wake. Anapasha kukupatia nguvu ile. Utatumia mubaya, utamuponesha hii. Saa ya kwenda mgonjwa inamrudilia. Mungu ndio anasema hivyo, sio sisi.
Ndio nasema
Mungu sikia, Yesu, watumishi wa Yesu wala wa disciple ya Yesu wanakuja. Kuna mtu wanamutunza, hawawezi kumutunza. Yesu anasema Mungu hawawapatia nguvu ile. Maradhi ya hivi inatunziwa na imani kwanza, Mungu na kufunga. Imani ni funga siam, waabudu usilala usiku. Njo Mungu atakupatia. Yesu ndio anaambia disciple yake vile. Yani inamaanisha nguvu Mungu anapasha kukupatia, lakini ukuwa na elimu yake kwanza. Sio hivi tu unasema mimi hivi, a a.
Mungu naye ni kwanza kumjue.
Kwa hivyo wewe huwezi pewa nguvu na Mungu uponyeshe mtu.
Kuponesha mtu.
Hiyo ni imani ndogo.
Ndugu yangu, sikia kwanza.
Mungu anaweza.
Tuko hapa kusoma maneno ya Mungu na kumjue. Acha twende maneno huko nasema ile Yesu atatuuliza baadaye. Tosoma 15.
Ya nini? Ya Korani.
No, tuko na Biblia. Twende Mathayo 14:14. Hii pale inanitokea.
Mathayo.
Mathayo 14:14. 20, sorry, 24:24. Mathayo 24:24. Inaisha kuja. 24:24. Alaykum salam. 24:24. Mathayo.
Hao ni marafiki zangu sana. Tumelelewa hapa na wao.
Asante. Asante, karibu utaende pale. Uomba Mungu afungulia roho yako utajua ya kweli. Aha.
Hai.
Mathayo 24:24.
Akamjibu, mimi ni binti ya Bethueli.
Ndio. 24:24.
Oh, sawa, nimeenda mwanzo.
24:24. Inaanza kwa maana itatokea.
Wacha nianze 23.
Hamna shida, anza pasi unataka.
Na ikiwa mtu yeyote atawaambia, tazama Kristo yuko hapa au yuko pale, msiamini.
Naam. Naam, tazama. Ndiyo. Ndiyo. Musiamini, musisadiki. Sawa, twende.
Kwa maana Kristo wengi wa uongo na manabii wa uongo watatokea.
Unasikia mzuri? Aha.
Wacha tumalize.
Twende.
Watatokea na kufanya ishara kubwa na maajabu ili
Aha. Poteza, potosha ndiyo, aha.
kuwapotosha ikiwezekana hata wale waliochaguliwa.
Ila wapotesha kama hata bado. Bado soma mzuri. Kwa wapotosha ndiyo
Kuwapotosha ikiwezekana hata wale
wateu, aha.
wateule, waliochaguliwa.
Waliochaguliwa wateule tu, sawa, ni hivi tu. Aha, mnasikia huyo?
Nani wameteuliwa? Ameteuliwa na nani?
Wanateuliwa ni wapasta na wengine wala wanasema ni kama ni sisi ni wa dokta wa nini wa nini, tunajua mambo ya Mungu, wako juu ya wateule ni hata wa president wote ni wateule ile.
Hiyo ndio kuamini yako, kwa imani yako.
Wateule kwako ni yani?
Mteule wa Mungu.
Sio wa Mungu hapa, wasema wa Mungu, siongeza mambo ya Biblia.
Sasa hapa tunaongea mambo ya Mungu.
Ndiyo, lakini hapa anasema wasio wateule.
Sasa tunaongelea mambo ya Mungu hapa.
Wateule ni dunia yote ile. Kama ni kama kusema teule, naam.
Hapa hakujaandikwa mambo ya Biblia ama mambo ya dunia.
Aha.
Mteule wa Mungu, mteule wa Mungu.
Kama waandika usiongeza. Soma, rudilia tena utasikia mzuri.
Ausikize vizuri hata wewe.
Ndiyo, wana itatokea.
Sikia sasa.
Aha.
Kwa maana
Naam.
Kristo wengi wa uongo.
Ndiyo.
Umesikia?
No, anza mzuri kwa maana.
Kwa maana Kristo wengi wa uongo.
Kwa maana itatokea. Itatokea.
Yako inasoma hivi.
Yangu inasoma hivi, hata Biblia inasoma hivi.
Nipe hiyo Biblia.
Kwa maana itatokea Wakristo waongo.
Mama. Na si imesema tu hivyo.
Wewe unasema yako haisema hivi.
Si ndio nakwambia?
Kwa maana
Kwa maana Kristo wengi wa uongo na manabii wa uongo. That's the same language.
Soma hapa 24, 24. Itatokea. C'est-à-dire bado hayatoka lakini itatokea. Sawa?
24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
24. Waongo.
That's the same word.
Twende.
Unaelewa?
Twende.
Nao toa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Ndio. Ndio. Teule. Hata yamkini.
Sasa umesikia wateule Kwa ufahamu wangu, wateule ni jina ingine wa wapakwa mafuta wa Mungu wa Allah. Kitabu hebu turejelee kidogo.
Hapa wanasema Wakristo waongo na manabii waongo.
Na ndio
Manabii ndio mapaka mafuta. Mapaka mafuta. Sikia kwanza, mpaka mafuta ni Kristo tu. Hii jina ile yote watuko na paka paka hapa, hii ni jina tu. Oh, huko ni paka mafuta. Paka mafuta ni maana ya Kristo. Kristo ni mpaka mafuta, mteule, ni mteule mpaka mafuta.
Umesoma kuhusu Mfalme Daudi.
Ndio.
Alipakwa mafuta?
Alipaka ndio Daudi anapaka mafuta. Juu mpaka mafuta iko mteule.
Alipakwa na mafuta.
Mteule ni mpaka mafuta. Ni Mkristo, mfalme, yote. Iko ndani ya Biblia.
Hapo understanding ndio tunakuja kutofautiana kidogo.
Ndio.
Kwa sababu
Explain yako nisikia, explain yako.
mimi kikwangu na kulingana na ufahamu nilio nao, mti wa mafuta ndio mteule.
Ndio.
Na kuanzia hapo enzi Mungu ndiye alikuwa anachagua, huyu ndiye atakuwa mfalme wa,
Ndio. Ndio. Hii ni mapaka mafuta.
huyo ndiye atakuwa mpaka wakati wake, na ukikosa tusikie.
Hata Ruto ni mapaka mafuta, ni mteule.
Bado amechaguliwa na nani?
Amechaguliwa na watu na Mungu anakubali.
Watu wamekataa. Watu wamekataa wote. Wewe utapiga kura ya Ruto?
Hii sio shida yetu ile. Hii sio shida yetu.
Hapana.
Mungu ndio juu anasema nini? Biblia inasema nini?
Aliiba.
Watu yote kama wanakokata, hii sio shida yetu ile.
Tumesema ni one term.
Kubali wewe, kubali maneno, kubali wewe.
Anasikia watu yote.
Ruto ni one term.
Pardon, usituingize ndani ya political.
Tumekataa.
Sisi wanatupatia nini ile wanatuambia political? Msiingie ndani. Mambo ya dini tu.
Na kwa nini ndio nakuuliza?
Mimi nakwambia kama Mungu anakochagua njoo utakuwa juu ya watu.
Ndio. Sasa imani yako sasa imeenda kando. Imani yako sasa imeenda kando.
Sawa, tuache Ruto, tuache chukua
Kwa sababu ndio unataka imani yako ikuje kabisa.
mfalme, tuende na mfalme.
Kama hii binadamu yote imekukataa, jua wewe hujatahiriwa.
Pardon, acha hii, acha hii, acha hii.
Na Mungu hawezi kuwa na kitu chafu.
Acha hii, acha hii. Mungu anasema mimi kama minapenda mtu kama
Ndio nakwambia usifuate hizi vitabu sana. Usifuate sana. Angalia, angalia, angalia na maisha.
aha. Sikia, maana ya kutoka yangu ni nini?
Ni nini?
Ni Shakahola. Mnajua maana ya Shakahola?
Shakahola ni?
Haujua Shakahola? Dada, hujua Shakahola? Haujua Shakahola?
Shakahola nasikia mambo sijui Mombasa na huko watu wanazikwa na
Aha, Kilifi. Sasa kuna mtu anatoka anaoka kanisa yake anasema mufunga paka muende kuona Yesu. Sio hivyo? Inaandikwa wapi?
Ako wapi? Ako wapi?
Pale Shakahola wa Kilifi.
Sasa hao ni washenzi.
Sasa washenzi, hii kama hii yako uliniambia nini? Sifate mambo ya kitabu.
Ndio nasema angalia.
Ndo sasa tutaenda mambo yetu usitotoa hapa. Mambo yetu iko ndani ya mambo ya kama wewe unasema watu wanaifanya miracle kutunza watu, ile njo Yesu anasema itatokea
Kweli
watu waongo, sio hivyo?
wanabii wa uongo,
Watafanya ikubwa, sawa,
maajabu mpaka kufufua.
kufufua. Hii ni maajabu kubwa ile, sawa. Ile njo mimi nakwambia Yesu anaisha kataa mambo ile, kusema kufanya maajabu ile, Yesu anakataa, anasema ni waongo.
Amesema
Twende hapa sasa na 7:21. Fungua Yohana 7:21.
oh, hii yako iko afadhali hata kuliko kwenda kuona mpira.
Yohana 7:21.
Hao wanacheza huko na wana
Hii kazi ile unasema ni kazi hivi hivi tu ndugu yangu.
ndio nasema
Niambie kila siku mimi nakuja hapa tuongea, mimi nakuja saa yoyote.
kuja. Kuja.
Hey.
Kama hakuna customer wewe kuja. Kuliko niende pale nianze kwa
Ale 7:21 twende.
mimi naenda kuona mpira na hao watu wanalipwa na misilipu
7:21 twende.
ya Mathayo.
Ya Mathayo ndi ya Yohana.
Yohane anaitwa Yohane. Yohana
21.
7:21. Yesu akawajibu, nilifanya jambo moja tu, nyote mkashangaa.
Ndiyo.
Kwa hiyo Musa aliwapa tohara
Ah.
Si kwamba inatoka kwa Musa, bali inatoka kwa mababu.
7:21 Mathayo, tona 7:21.
Wewe unasoma Yohane
Aha, oi. Mathayo. Wende Mathayo, sorry. Leo kichwa yangu sio vizuri. Leo ni 7:21, wala maji njoo inanifanya hivi.
7.
Mathayo 7:21. 7:21, bismillah.
Hii ndio kinga, hii ndio kinga yangu.
Yalla ende. Kinga yako ile itakusaidia sana.
Ndio nasema
Twende 7:21.
si kila mtu anayeniambia Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yule anayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni ndiye atakayeingia.
Ndio. Ndio. Sawa. Twende.
Tuendelee.
Hey.
Wengi wataniambia siku hiyo, Bwana, Bwana, je,
Ndio. Ndio. Hatukufanya.
hatukutoa unabii katika jina lako na kufukuza roho waovu katika jina lako na kufanya matendo mengi yenye nguvu katika jina lako?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo atakapowaambia, sikuwajua nyinyi,
Ndio. Sikuwa.
sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi
Sawa. Matendo maovu.
mnaotenda uasi sheria.
Sawa.
Ndio hiyo matendo maovu.
Matendo maovu. Sasa unajua mnasema haujua kusoma.
Kwa hiyo tuendelee.
Wewe unagonganisha mzuri sana. Twende.
Kwa hiyo kila mtu anaye
Hii inatosha ile. Mnaona hapa wanaandika kitu kingine wasilia wasikao na matendo. Hii inaisha hapa 23.
kwa nini
Yesu anaisha sema hapa siku hiyo atawasema, atawaambia watu ile wanafanya. Watasema sisi tunafanya matendo kubwa jina yako, tunafufulia watu, tunafanya hii kwa yote na jina yako. Yesu anasema mwende siwajue. Jua nini? Anaisha sema pale kama itatokea.
Watakuja
Sawa?
Makristo wengi.
Waongo. Njoo sasa hapa anakataa kato kato.
Sasa
Hawajue kando.
Yesu alipokuwa hapa duniani
Ndio.
ashakutana na majaribu ya ule mwovu shetani.
Ndio. Aha.
Anamwambia niabudu tu na nitakupa hii. Nifanye
Sio kuabudu tu. Sio kuabudu tu. Soma mzuri.
nisujudie.
Ni 4:10. Twende Mathayo 4:10. Rudi tu kidogo tu 7 ile uende 4. 4:10.
Mathayo 4.
Mathayo 4:10. Mathayo 4:10.
Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, Yehova Mungu wako ndiye unayepaswa.
Ndio, ndio, ndio. Aha. Sikie, soma mzuri, soma mzuri. Kwa maana imeandikwa, usujudie Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hata yangu na hii pale yote inasema moja.
Hii inasoma moja.
Moja kabisa. Ndiyo, ndipo Yesu alipomwambia, ende zako Shetani.
Mathayo 4:10.
4:10. Kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako. Mnasikia mzuri? Umwabudu yeye.
Ndipo aya twende.
Twende sasa, twende hai.
Ndipo Yesu
Alipomwambia.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Alipomwambia. Ndio. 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 Peke yake.
Kisha Ibilisi akamwacha na akatazama
Hii imetosha ile. Nini ile iko na kisi wanasema mjaribio. Yesu amefunga siku 40. Iko ndani ya jangwa.
jangwa.
Baada ya hii shetani anakuja amchukua anampeleka paka kwa temple ya Jerusalem. Iko ndani hapa. Mnaanza na 4 paka 4 paka 10. 10 na 12 vile. Anamwambia, oh, badilisha mawe ile ikuwa mikate na nitakukubali.
Mkate.
Anasema hii sio ngumu, amajaribu tu, toka.
Hii ni majaribu.
Anamwambia hapana, anamwambia hapana.
Niondokee.
Wewe sasa unaona Yerusalem yote ile, njoo anamubeba kwa temple ya Jerusalem yote ile ni yangu, nisujudie tu.
Hapo juu. Na kwani wewe ni Mkenya kweli?
Ha?
Wewe ni Mkenya?
Wewe sema tu.
Ulimi yako imekataa sana. Tunaongea nasikia nasema naelewa.
Unasikia, lakini unanielewa? Ah, sawa, mimi niko Kenya ya nje ile.
Sawa.
Sawa, ya Ulaya. Sasa anasema nisujudie tu. Baada ya kunisujudie nitakupatia Yerusalemu yote. Anamwambia wewe shetani, toka nyuma yangu.
Nondokee wewe.
Imeandikwa. Imeandikwa nini? Sujudie.
Nani?
Kusujudie Mungu.
Peke yake.
Sujudu Mungu peke yake. Kusujudu nini?
Kumwabudu.
No, no, no. Anasema musujudie na muabudu. Na Yesu anamsujudie Mungu na anamwabudu.
Kwa hivyo kusujudu ni nini? I can google that.
Kweli?
Hapa na
Kwa sujudu ni kuweka uso chini kabisa. Ndo kusujudu hivi. Basi una sujudu ndio.
hiyo ndio sujudu. Na kumwabudu.
Kumwabudu ni pale ndani ya sujudu yako muabudu sasa. Mungu wangu, mimi nataka ufanye hivi, ufanye hivi, nisaidie, fanya hivi, fanya hivi. Unarudi sasa unakaa chini. Baada ya kukaa chini, mnaendelea na maombi yako.
Haya. Ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri.
Hii ndio Yesu anatufundisha. Sawa?
Shukran. Tuko tunaandamana. Haya.
Sawa?
Niambie kwa nini nyinyi katika Kiislamu mnapenda kufuata zile mambo za Kiyahudi kule.
Kwa Yahudi.
Kama wewe sasa hivi umevaa kama Myahudi.
Mimi sivaa kama Yahudi, sivaa kama Yahudi.
Nguo refu.
Mnaona Biblia ile kawaida ni ya Waislamu.
Biblia.
Ndio, Biblia ni ya Waislamu kama Yesu, kama Abraham, kama Noah, kama Adam.
Unajua ufahamu wote wa Kikristo wote umetoka ile tulisema nyumba ya Israeli.
Sawa, tukuja pa sasa taratibu. Islamu ni nini? Islamu ni kunyenyekea na amri ya Mungu.
Hivyo tu ndo Islam.
Hivyo tu ndio Islamu. Na nini ingine? Kusalimika. Kama mnasalimisha mwili yangu, kama sawa mnakuja na bunduki, mimi najisalamu, mimi nasema jamani, sina nguvu yoyote. Mnasikia?
Islam.
Injo Islam. Ndio tunasema, sio sisi ndio tunasema Mungu anatuma tangia Adam mpaka Muhammad, zote ni Waislamu. Juu hakuna mtume ile anasema mimi ni Mkristo, hakuna. Hata Yesu ile anakuja anasema
Yeye ni Muislamu.
Yesu ni Muislamu.
Amesema hapo kwa Biblia. Twende.
Sawa. Uko na kweli kabisa.
Tuendelee.
Twende.
Ufahamu ni mzuri.
Tukufahamu ni mzuri. Okay.
Nipe kitabu sasa.
Sawa, ngoja kidogo tu. Nifungua Biblia yangu ni confirm juu si ingia fasi yote. Islam. No.
Asante. Hata ukiangalia hapa kwa Qur'an iko sawa.
Hata kwa Quran.
Na kikubali kitabu hiki.
Okay, asante. Twende hapa 61. Wewe ndio utasoma. Ndio utaelewa mzuri. 61 6
Ndiyo.
63
Niaje wako?
61 60 60 61 61 6 6 iko pale. Soma tona.
Na wakumbushe. Na aliposema Isa nabii, wameandika quotes, bin Mariamu. Hii kumaanisha wa kuwaambia Wayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Torati na kutoa habari njema ya mtume aliye njia nyuma yangu, ambaye jina lake Itakuwa Hamadi.
Mhm. Ndio. Ndio. Itakuwa nani?
Hamadi.
Sawa, twende.
Muhammad.
Ndiyo, maana jina yote hii yote.
Haya. Na maana ya majina mawili yote haya ni moja.
Sawa. Funga. Funga ende.
Maana yake mwenye
Ndiyo.
kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake kwani vyake vyote ni vizuri.
Ndiyo. Naam. Sawa, fungua kitabu yako pale, funga hii sasa. Fungua 7:33.
Kitabu gani?
Kitabu ya Yohana 7:33, ndiyo.
Yohana
33.
7:33.
Naam. Tutaingia pale ndio tutarudi na Ukristo, Uislamu ya Yesu.
Kisha Yesu akasema, nitakuwa pamoja nanyi na kwa muda mfupi, kisha nitarudi kwa yule aliyenituma.
Ndiyo. Sawa. Aliyenituma. Sawa, twende.
Mtanifuata, mtanitafuta, lakini hamtanipata.
Hamtanipata. Sawa, twende 14, Yohana 14.
Wacha nimalize.
Maliza basi.
Na mahali nilipo hamwezi kuja.
Hamuta. Sawa.
Kwa hivyo Wayahudi wakaanza kuulizana, mtu huyu anakusudia kwenda wapi hivi kwamba hatutampata?
Ndiyo.
Je, anakusudia kwenda kwa Wayahudi waliotawanyika kati ya Wagiriki na ili wakufundishe Wagiriki?
Sawa. Twende 14:16 Yohana 14:16. 14 16 17 18.
14
14 16.
mpaka 14, 16.
14 mpaka 17 twende.
Haya, naanza 14.
14 ndio.
14,
No, 14 16.
14.
Hapana, hamna shida, anza 14.
Haya.
Hamna shida, ni kama unataka.
Mkiomba jambo lolote katika jina langu nitalifanya.
Ndio. Ndio.
Nani anasema?
Wende kwanza. Maliza ndio tutaongea baadaye.
Haya.
Aha.
Ikiwa mnanipenda, mtazishika amri zangu.
Ndio. Ndio.
Nami
Ndio.
nitamuomba Baba,
Nitamuomba Baba. Ndio.
naye atawapa msaidizi mwingine awe pamoja nanyi milele milele.
Ndio mwingine. Aha. Hata milele. Ndio, ni yote moja tu. Ingine naandika hata milele. Twende.
Roho ya ile kweli,
Roho za ile ndio
ya ile kweli ambayo ulimwengu hauwezi kuipokea kwa sababu hauioni wala kuijua.
hamjue kumpokea, hamjue. Ndio hamjue. Sawa.
Nanyi mnaijua kwa sababu hiyo
Ndio amekaa kwenu.
hukaa pamoja nanyi na imo ndani yenu.
Ndio. Yatima.
Sitawaacha ninyi mayatima, nitakuja kwenu.
Ndio. Unaelewa mzuri? Yesu anasema nitaomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Ile dunia ulimwengu hawezi kumpokea. Sawa?
Hawamjui.
Juu hawamjui. Hawamjui ni nani? Watu hawamjui. Lakini nyinyi wanafunzi mnamjua na mnamtambua. Sawa? Tuelewane? Huyu ni murisi. Ha? Anasema ni yatima. Sitawaacha yatima. Sio hivyo?
Salama ustaz.
Wewe unasema kama alaykum salam.
Sawa.
Mashallah.
Haya, ngapi? Haya, chukua moja.
Nani rafiki yako? Nuni imamu yetu ile.
Huyu
Nguluni yote. Alhamdulillah.
hata yeye ananijua.
Alhamdulillah. Usimuona ndogo ndogo hivi. Ni imamu yote ya Nguluni.
Namjua sana.
Mashaallah.
Namfahamu.
Aha, anasema sitawaacha yatima. Kama wewe unasema sitaacha watoto yangu yatima, utawapatia nini?
Tawapa msaidizi.
Murisi mali au nini anawarisi, au kaka yako anawarisi, au sio hivyo?
Ama yeye. Ndio.
Sawa. Twende sasa.
Tumemaliza hapa.
Unaishaelewa? Nikuelewa tu.
Mimi kwangu, kwa mafunzo yangu wa Kikristo, Yesu venye aliongea hivi, anawaambia ninawaachia
Naam. Naam, naam, aha. Ndio. Roho ya kweli.
roho ya kweli.
Aha.
Roho ya kweli ndio hiyo tunasemanga Roho Mtakatifu.
Aha. Sawa.
Sawa?
Roho Mtakatifu. Acha tujibiana.
Naye haya twende.
Roho Mtakatifu Yesu alikuwa. Roho Mtakatifu iko au haiko?
Hapo.
Ako Yesu anasema roho ya kweli, sio mtakatifu, anasema roho ya kweli ile hautampokea. Hawapokea Roho Mtakatifu au hawampokea?
Labda umesikia
Soma mzuri, rudia, soma mzuri tu.
umeanza 16.
16 ndio twende.
Nami nitamwomba Baba,
Ndio
naye atawapa msaidizi.
msaidizi mwingine ataomba Baba atawapatia msaidizi mwingine.
Atawaomba.
Soma mzuri, sio hivyo?
Naye tumesikia, naye atawapa msaidizi mwingine awe pamoja nanyi milele.
Asante. Mwingine, hata milele. Sawa.
Sawa?
Tusikia kwanza, tuchambue hii kwanza. Msaidizi mwingine. Msaidizi ule mnasema ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa nao wakati Yesu iko. Kabla ya Yesu Roho Mtakatifu iko, amekuwa.
Hakuwa. Imeandikwa hapa.
Amekuwa. No, ndani ya Biblia iko. Kama unasoma Biblia iko. Roho Mtakatifu inashuka kwa Elizabeth.
Simesikia? Lakini hawakuwa wamemfahamu.
Anasema ngoja kwanza.
Hata huyo Roho ndiye ameshuka kwa Maria, ndio huyu Yesu azaliwe.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Anasema roho mwingine. Kama roho mwingine.
Kwa hivyo si ule sasa.
Sasa sio ule tena, roho ya kweli. Hasema Roho Mtakatifu. Tuweke kitu kwa fasi yake. Yesu asema Roho Mtakatifu, anasema roho ya kweli. Tutajua sasa hivi. Na anasema atabaki na nini milele. Sawa? Nitakueleza baadaye milele ili nimaliza nini, inamaanisha nini. Na hamutampokea.
Na usiniambie ni Muhammad kwa sababu
Ngoja tutakuja ndugu yangu.
Muhammad amezikwa.
Ngoja, ngoja.
Ndio nasema nataka nikupeleka mpaka mwisho ndio kidogo haya.
No. Wewe unataka kuelewa. Wewe peke utaniambia.
Lakini usiniambie ni Muhammad.
Vumilia. Ndugu yangu, jina lako ni nani?
Hey.
Jina ni nani? Nikuja kwanza.